إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu zangu katika imani, nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani tukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio itakuwa sababu ya sisi kufaulu hapa duniani na kesho akhira, na vile vile ndio itakuwa sababu ya sisi kutengenezewa mambo yetu na matendo yetu vile vile kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itakuwa ni sababu ya kuweza kusamehewa makosa yetu tunayomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo, ndugu zangu katika imani, itazunguka katika kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya 12 ya Suratul Hujurat. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah anasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na nyingi katika dhana, jiepusheni na kudhania sana. Yani kila jambo unalokutana nalo wewe unakuwa ni mtu wa kudhania tu kwamba ilikuwa hivi kawa vile. Allah anatukataza jambo hilo, tujiepushe na dhana nyingi. Kila kitu unachokifikiria kudhania dhania haifai. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Kwa sababu gani amekataza? Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana katika hizo unazodhania ni makosa makubwa, ni madhambi ambayo yanaweza kukuangamiza wewe. Unaweza ukamdhania mtu jambo ukamharibia mtu maisha yake kupitia ile dhana yako uliyodhania. Wafikiri ukishafanya hivyo na ukamharibia yule mtu maisha yake, sifa zake na kadhalika na mambo mengineyo, na hali ya kuwa yale uliyodhania sio, ni kinyume kabisa na alivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhukumu vipi wewe? Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaondoka hapa duniani bila kuomba msamaha juu ya kosa lile, unatarajia Allah atakulipa kitu gani wewe? Na katazo ndio hilo, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na nyingi katika dhana, kwa sababu inna ba'd adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni makosa na ni madhambi ambayo ni makubwa. Sio Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ambaye ametukataza jambo hilo, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iyyakum wadhanna, jiepusheni na dhana, Jiepusheni na kudhania dhania. Fa inna dhanna, kwani hakika ya dhana, uhakika wa dhana, akdhabul hadith, ni maneno ya uongo. Unakutana na Muislamu ama umeenda sehemu unaulizwa juu ya mtu fulani, wewe bila kufikiria wala kutafakari unaanza kusema tu, nadhania yule mtu amefanya hivi na hivi, nadhania aliyefanya hili tukio ni fulani. Ukamsababishia mtu yule matatizo kutokana na nini? Na ulimi wako mbovu ulioshindwa kuuchunga. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam atatuamrisha kudhaniana baina yetu kheri. Akasema katika hadithi, dhannu bil muslimina khaira, dhanieni kwa Waislamu kheri. Kila jambo litakalotokea kwa Muislamu basi mdhanieni kheri, hata kama ni jambo baya mdhanieni kheri ya kwamba hakujua ndio maana akafanya vile. Laiti kama angekuwa anajua hangefanya. Lakini Waislamu sasa hivi jambo hilo hatuna. Sisi tunabeba mambo kama yalivyo bila kufanya uchunguzi wowote. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza juu ya kuhukumu mambo bila kufanya uchunguzi. Akasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atakapoajieni nyie mtu muovu na habari fulani, basi ifanyeni tahariri habari ile kwanza, ichunguzeni kiusawasawa, ili mjue habari ile, je, ni ya kweli au ni ya uongo, au mtu yule anamsingizia tu ndugu yake ili amharibie. Kwa sababu unaweza ukapokea tu habari ya kudhania ikapelekea mtu yule akaonekana sivyo, baada ya yote ukaja kujutia kile ambacho umekifanya. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya hiyo hiyo, baada ya kutukataza juu ya kudhania, akasema wala tajassasu, na wala msichunguzane kwa shari, na wala msichunguzane kwa shari. Watajassus huwa tatabbu asrari nnasi wa auratihim bishar. Tajassus maana yake ni kufuatilia siri za watu na aibu zao kwa shari. Unafuatilia ili umwaibishe fulani. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutukataza, na jambo ambalo ni ovu, limekemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lolote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kulikataza kwa waja wake, basi jambo lile tutambue kuwa lina athari kubwa, lina madhara makubwa kwa umma. Kuchunguzana kunapelekea uadui. Wewe fikiria, mtu akagundua kwamba unamchunguza, unafuatilia mambo yake ya siri, mtu yule atakuhukumu vipi? Lazima atakuchukulia vibaya, atakuona kwamba wewe hufai, hata kama ni ndugu yake atakuona kwamba wewe hufai, kwa sababu unayafuatilia mambo ambayo hayakuhusu kwake yeye, ni mambo yake ya siri. Unakuta mambo hayo hata familia yake haijui, lakini wewe unayafuatilia. Baada ya hapo unaenda kuweka kijiweni kule, ha, fulani fulani kafanya hivi na hivi na hivi, fulani anafanya kadha na kadha. Ndugu yako katika imani huyo unamfanyia hivyo. Kwanza kabisa unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwenda kinyume na mafundisho yake. Pili, Unamkosea heshima ndugu yako katika imani kwa kuchunguza siri zake na kuzitangaza hadharani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, man satara musliman, yoyote yule atakayemsitiri Muislamu mwenzake, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri mtu huyo, atazistiri aibu za mtu huyo hapa duniani na vile vile kesho akhirah. Lakini mambo haya au hadithi hiyo Islam hatuijui wala hatuifanyii kazi. Tunaisikia kila siku, lakini bado watu ni mashushushu tu. Akimwona fulani kapita sehemu fulani, yeye yuko hapo nyuma anachunguza. Itakufaidisha na nini? Allah subhanahu wa ta'ala amekataza hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza hilo, na bado wewe unalifanya, na kisha unajiita kwamba wewe ni muumini. Unataka uingize katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwamba wewe uitwe miongoni mwa walioamini. Huoni kama unaifanyia khiana aya hii? Unakuwa muumini wa vipi wewe ambaye huyafuati mafundisho ya Allah wala mafundisho ya Mtume? Unaenda kinyume na hadithi za Mtume pamoja na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtu wa vipi wewe? Tukuweke wapi? Ndugu zangu katika imani, Allah anaendelea katika Qur'an, katika aya hiyo anasema, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, na wasisengenyane baadhi kusengenya wengine. Kwa lugha za Uswahilini wanasema kula ubuyu. Utasikia kuna ubuyu hapa. Ukienda pale unakuta watu wameweka genge, wanamuongelea mtu fulani kafanya hivi na hivi na hivi, hali ya kuwa mtu yule hayupo kabisa katika mazingira yale. Allah subhanahu wa ta'ala analikataza jambo hili na amelikemea mno katika Qur'an, akalipigia mfano mkubwa na wenye kuchukiza mfano huo. Akasema, ayuhibbu ahadukum, je, anapenda mmoja wenu, ayakula lahma akhihi maita, ale nyama ya nduguye ambaye ni maiti. Una ndugu yako akafariki, baada ya kufariki ukakataa kumzika, bali ukachukua nyama yake ukaikatakata ukaichoma ukala. Allah anasema fakarihtumuhu, jambo hilo lenye kuchukiza na nyinyi pia mnalichukia. Ukiwa unamsengenya ndugu yako, unaongelea mambo ambayo akiyasikia yatamuudhi, ama unaongea hali ya kuwa yeye mwenyewe hayupo, basi tambua ni sawa na wewe kula nyama ya ndugu yako ambaye tayari ni marehemu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Allah anasema katika Qur'an, na wasisengenye baadhi kuwasengenya wengine. Je, anapenda mmoja wenu atafune nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ndugu yake yule ni maiti? Kwa hakika jambo hilo ni lenye kuchukiza. Hakuna ambaye analiridhia jambo hilo, hakuna ambaye yuko tayari Kula nyama ya maiti hata kama sio ndugu yake. Ukiachana na binadamu, hata mtu akaona kwamba huu ni mzogo umekufa wenyewe, mbuzi kafa mwenyewe, kumla ataona ni kazi sana, hawezi kula kitu ambacho ni kibudu. Sasa pigia mfano tu, huwezi kula mnyama ambaye amekufa mwenyewe bila kuchinjwa. Je, utaweza kula nyama ya ndugu yako ambaye ni marehemu? Ukishapata jawabu hapo ndio utajua ubaya wa jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Allah amridhie, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atadruna mal ghiba? Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akauliza masahaba zake, atadruna mal ghiba, je, mnatambua ni nini ghiba? Qalu, wakasema masahaba, Allah aridhie, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah pamoja na mtume wake ndio wenye kutambua ni nini ghiba. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alghibatu, ghiba ni nini? Dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo anayachukia. Ukakaa chini ukamtaja ndugu yako kwa mambo ambayo laiti akiyasikia yatamchukiza, hiyo ndio ghiba. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe mjumbe wa Allah, araaita in kana fi akhi ma aqulu, je, waonaje ewe mtume, je, ikiwa kwa ndugu yangu anayo yale ninayoyasema mimi, mtakuwa mmefanya nini? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, in kana fihi ma taqul, ikiwa kweli anayo yale unayoyasema wewe, faqad ightabtahu, utakuwa umemsengenya. Akiwa kweli anayo yale unayosema nayo, utakuwa umemsengenya. Wa in lam yakun fihi ma taqul, na ikiwa hanayo yale unayomsema nayo, faqad bahattahu, utakuwa umemsingizia. Na mambo yote mawili ni mambo mabaya. Mtu akisikia umemsingizia itamuuma, akisikia umemsema itamuuma. Kwa hiyo bora zaidi ni nini? Ni kuachana nayo, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi iliyopokelewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, amesema Abi Musa siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, wewe mjumbe wa Allah, ayyul muslimina afdal, je, ni Muislamu gani ambaye ni bora? Muislamu gani ambaye ni bora kuliko Waislamu wengine? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, au afdalul muslimin huwa man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Muislamu bora kabisa kuliko Waislamu mwingine ni yule Muislamu ambaye wamesalimika Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hakuwahi kuwadhulumu Waislamu wenzake kupitia ulimi wake, wala hakuwahi kuwadhulumu Waislamu wenzake kupitia mkono wake. Ulimi utamdhulumu Muislamu wenzako kwa kumsengenya, kwa kumsingizia, kwa kumdhania vibaya na mengineyo ambayo yanafanana na hayo. Ama mkono utamdhulumu Muislamu mwenzako kwa kumpiga, kwa kumpokonya kitu ambacho sio haki yako ukakichukua kwa nguvu, na aina tofauti za dhulma ambazo zinazofanywa na mikono. Ili ukitaka kuwa Muislamu bora, Ni lazima Waislamu wenzako wasalimike na ulimi wako pamoja na mkono wako. Ndugu zangu katika imani, tamalizia na hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi an-nari ab'ada ma baina al-mashriqi wal maghrib. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Allah amridhie, anaeleza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika ya mja katika waja Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akatamka neno, akaongea maneno fulani, maneno yale yakawa wazi kwa jamii nzima, yakafahamika na watu, maneno ambayo hayana haja kutafsiriwa. Mathalan, unakuta katika haya tuliyoongea, umetamka maneno katika jamii juu ya ndugu yako, maneno yale jamii ikayapokea kwa sababu maneno ambayo yapo wazi. Mtume anasema yazillu biha fi nnar, mtu yule atatupwa kutokana na maneno yale katika moto wa Jahannam. Abada ma baina al-mashriqi wal maghrib, umbali ambao ni zaidi ya umbali wa mashariki na magharibi, umbali ambao ni baina ya mashariki na magharibi, mbali zaidi. Yale maneno machache tu uliyoyadharau ukayaona maneno haya si kitu, si chochote, ukamsingizia Muislamu mwenzako akaonekana mbaya, ukamdhania Muislamu mwenzako akaonekana ni mbaya, ukamsengenya Muislamu mwenzako akaonekana hafai katika jamii, ukambambikia kesi tofauti tofauti ambazo hahusiki nazo, ukajiona kuwa umefanya vile kwa kumkomoa. Tambua ya kuwa unajikomoa mwenyewe, kwani ukija kuondoka hapa duniani na hujamuomba msamaha mtu yule, maneno hayo hayo uliyoyasema yatakuja kuwa mwiko kwako siku ya Kiyama, yatakusindilia katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunafaa Waislamu kujitenga nayo, sio mambo rafiki ya kujifungamanisha nayo, sio tabia ambazo inafaa kwa Muislamu kuwa nazo. Lakini Waislamu wengi wa sasa, na tukiongelea kabisa hasa tunaojiita Ahlus Sunnati wal Jamaa, hii tabia tunayo. Unakuta kazi yetu kuchunguzana, fulani kafanya nini, kaenda wapi, kwa nini hayupo, mambo ambayo hayafai ndugu zangu katika imani. Hebu kila mmoja akae na kuiangalia familia yake, aisimamie familia yake. Utakuta wengine mahal asafi shadid, pamoja na masikitiko ambayo ni makubwa, iangalie familia yake ilivyo, familia ambayo haina mwelekeo kabisa, imepotea, lakini kakosa muda wa kuirekebisha familia yake. Ye moja kwa moja kazi yake ni kuchunguza fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Akimaliza hapo, akishapata hizo habari, mbio kijiweni. Akifika kule, mada imepelekwa pale. Unamvua Muislamu mwenzako nguo hali ya kuwa amezivaa. Unafanya Muislamu mwenzako akipita sehemu, kila mmoja anaziba mdomo, ndio yule, ndio yule. Sababu ni wewe. Na yale yote uliyofanya, uliyosema umefanya hivyo, mtu watu yuko mbali wala hahusiki nayo. Na yote hayo yametokana na nini?
Dhana, kusengenya, kusingizia na kila ambacho kinafanana na haya mambo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kujiepusha na hizi tabia ambazo zimekemewa katika Qur'an na vile vile zimekemewa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna an nakuna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin.